Niwape kitu na hapa hilo Watanzania, hakuna Mtanzania ambaye anafanya content na zinaenda viral mtandaoni zaidi ya huyu dada. Kwa wewe kaa hivyo hivyo, endelea kusema anatupambania, sijui anatuhangaikia, sijui tumsikilize kile anachokisema, sijui tuka comment, sijui tuka like. Hakuna Mtanzania anafanya content zaidi ya huyu. Hizo zote mnazoziona ni content. Huyo mwenzenu hata kaa aje Bongo, hata kaa aje huku, hata aje kukutana na wewe, zaidi ya wewe kucomment tu kweli kweli, dada, dada wa taifa kweli. Hakuna cha dada wa taifa wala nini. Huyu ndo Mtanzania ambaye yuko US anafanya content kuliko watu wote. Kila anachokifanya na anachokiongea yeye ni anaingiza pesa. Sasa wewe umekaa tu ni kupambania tu, twende kweli ni kuangalia. Wewe unachokaa na kumwangalia yeye ni yeye anaingiza pesa tu, haijalishi comment yako wewe kuona ama nini, yeye ni kuingiza pesa. Na ndio maana muda wote uje kumuona yuko rafu, muda wote anapendeza, unaelewa? Kwa wewe endelea kukaa kusema mimi namsikiliza, mimi na yule dada, mimi na like, sio na nini. Akili kumkichwa, kila anachokiongea, kila anachokipost yeye ni content. Hizo viewers mwenzio analipwa. Wewe unaenda tu nginja nginja na kichwa chako umekimbilia pale, kweli dada, dada sema ukweli, dada tuambie hiki. Ikiwa taarifa nyeti ambayo inabidi mlipie alioinunua kwa pesa, mnatuma kwenye hapo. Sasa kuna mtu ana upendo na wewe hivyo? Kama una upendo na mimi, nionyeshe kila kitu. Au muulizeni familia yako Bongo iko wapi? Mtu hata mnefanana naye wewe, tuende tumfate sisi tumface, tukawe naye karibu, yuko wapi? Hebu tutumie akili. Usiangalie kitu anachokiposti mtu ukaona. Mtandaoni watu kila mtu ana fake. Ili kila mtu afanye kitu, yeye ndo content yake kwamba atasema watu mtaumia kwa kusema watu wa maneno, lakini hakuna chochote mnachopata. Ni kwenda kuungana tu kutoatoa matusi, shiti hazieleweki, kutukana watu bila sababu, sijui kwenda huku, sio hatumtaki fulani. Wewe umtaki wewe nani bwana?